Pale mzee wangu pale, unatamani niseme na wewe eh?
Ndio.
Naona wanawake moja, mbili, tatu, nne. Kuna mwanamke uliwahi ingia naye mahusiano, baadaye akawa ni kama mtu amekuzidi kipato akakengeuka, mkaachana.
Ndio.
Alikuwa ni nesi,
Ndio.
Chapa makofi yako kwa Yesu. Prophesy, prophesy. Go deeper, deeper, deeper. Yes, daddy.
aliondoka na baraka zako nyingi, aliondoka na baraka zako nyingi, aliondoka na baraka zako nyingi. Maana kwenye mikono yako ilikuwa kwa mafanikio, lakini akaondoka nazo. Ndio maana baadaye alivyoinuka kipato kikaongezeka, alianza kukudharau kwa sababu alijua anachokitumia ni cha kwako. Lakini kuna wanawake uko nao sasa. Kati ya wanawake naona moja mwingine, japo hujamweka public sana, lakini yeye ni nesi. Nanielewa?
Ndio.
Sijui kama unamjua.
Namjua.
Deeper, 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 deeper. Oh yes, oh yes. Prophesy, daddy.
Na ni kama unatoka sehemu moja unasafiri mara kwa mara unakuwa unamfuata mahali. Huyo nesi, unaelewa sehemu inaitwa Bushangaro,
Ndio naifahamu.
yupo huko?
Eh.
Ah, okay.
Deeper, deeper, makofi yako Bwana Yesu. Hii ndiyo major one.
Changamoto pia itatokea hapo, lakini sasa kuna mmoja huyu ni hatari sana.
Ashindwe.
Huyo mmoja ni hatari sana. Huyu anafunga na kuhangaisha na ataendelea kuhangaisha. Huyu ni mke, sijui niseme namba moja kwenye maisha yako, namba moja.
Deeper, deeper.
Maana huyu namuona katika ulimwengu wa roho hata amekuwa akifikia hatua na kufungia kabisa huku kwenye mahali fulani, msicheze hata mechi. Uongo kweli?
Yes. Oh, deeper. Wanataka namba moja kuzima stima.
Sema namba moja. Mzee wangu, naomba tu after service tuonane baada ya ibada.
Sawa.
Piga Yesu makofi mengi sana.
Oh yes. Makofi, chapa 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 chapa.